Anonymous. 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 The Anonymous Podcast.
Which rights do you know, bana? Hakuna rights.
Eh?
Anyway, tumerudi.
Mm? Bana, unajua kwanza nili hop, skip and jump. Sijui hata hii ni episode gani. So mi nitaenda tu naye.
Wewe unajua sa ile nilikuwa na edit ile inaitwaje?
Eh, eh,
Naeka ile thumbnail ndo nikagundua si 104.
eh.
Ni 103. Lakini sasa since tumeshaeka 104, sasa inamaanisha hakuna 103.
Tutaendelea tu hivyo.
103 tutashoot tukifika 200. Nanipata?
Itakuwa ni kama bonus.
So,
Eh,
leo niko na story. Apparently,
eh.
unaona venye unaweza kuwa unatembea alafu una overhear conversation.
Mm,
Kuna dem fulani alikuwa amejam na beshte yake.
mm,
Edu anatembea, unajua mimi hutembea mbio, sikwangi nimefocus, lakini hili nifanya hadi nikapause.
mm. Eh,
Kashangala. Juu ni msee, tuseme nikaa jirani yangu lakini okay, simsikiangi akiongea as much.
eh,
So nilimsikia amejam na shangarada.
eh,
So kitu nilioverhear ni anawambia, ai, kwani yeye ndo wa kwanza kupata mimba bana?
eh,
Mwambie atoe hiyo kitu kaa hawezi deal nayo. Atashinda akilialia, unaona?
eh, eh.
Okay, ni dem. Alikuwa anaambia dem mwenzake kwa simu.
Oh. Eh,
So ni kama like huo dem mwenzake ako na best yake ama sister.
eh, eh, eh,
Okay, according to the nilipick. Best yake ama sister mwenye amepata ball, lakini sasa instead of kudeal nayo like anashinda akilia tu.
eh. Mm,
Unaona wale wasi wanaendanga wanajifungia kwa room wanasema I feel used.
mm, mm,
Sijui nini nini, lakini ufikiri solution juu ukilia si ati mtu yeye amei.
mm, eh,
Labda hata hiyo kulia ndio inafanya kwanza atakuja akiwa amebonda sura amejam, unaona?
eh.
So ikani take back to period of life fulani yenye nilikuwa napambana na dem mwenye alikuwa anashinda akiniambia, babe, tuko na baby fever. Buda hadi unaogopa kumwaga msee. Uko tu. Shaona unapiga mechi lakini ukikumbuka baby fever una pull out tu na unaanza kupiga shughuli zingine.
Unajua mi kuna dem fulani tulikuwa tunadinyana alafu CD kapasuka kacheka.
Mimi naenda home.
Walai.
Nakupeleka tu kwa bafu tunaosha. Unaingiza tu mkono hivi ukiosha. Oh shit, salafu.
Alafu sasa kuna pia dem tunadinyana, alafu sasa si unajua anafaa arudishe. So hiyo harakati yeye anarudisha, yeye anatoa hiyo kitu kwa like, nigga, what are you doing?
Hataki hii kitu. Mimi sitaki hii nini.
Eh, bana jo.
Lakini siwezi kuambia directly.
Eh.
But ina depend mlianza aje, like mkafika hapo kwa maybe hakuwa anabuy hiyo story ya CD.
Mm. Mm.
Na watu wengi hawabuyngi story ya CD juu for some reason latex haibambi ukishazoea kunyanduana like
Mm. By the but tumieni hizi mavitu wewe.
bana jikinge kucondomize.
Bana jo, utapata kaa swende.
Aye. Na pia utapata kasi uende. Unaget?
Bana jo. Eh.
So welcome to another episode.
Bana jo.
Leo niko na 5 minutes of fame.
Mm. I also have mine own. Eh.
Oh, so napenda. Tuendelee hivyo.
Msee ameshinda amenianika kwa hii podcast bana. Mimi si nguo.
So umesema uanikwi.
Ai, sialikwe anyway.
Hata sasa kuna mvua huwezi kauka.
Bana. Eh. Kwanza huyu msichana anashinda ananiuliza weather. Si ukuje tu we enjoy the weather together.
Akuje hata kama kuna jua, mvua tu ita.
Umesikia? Lord, London forever. Whatever the weather. Anyway, tuko na hopes. Hata niliona umeweka status. Bado we still have hopes.
It's the hope that kills people. Mi by then nimefurahia.
Mm.
I am here for you guys. Nilikuwa nimekasirika tu hiyo siku venye niliona hiyo. Kwanza hiyo bao ya kwanza ya Rice.
Mm. Mm.
The fact that mi nili appreciate nikaamka nika clap.
Mm.
Nikajiambia shit.
Mm.
Edu unafaa kuwe hater, mbona una clap? Lakini hiyo bao ilikuwa kali.
Bana jo.
Alikunja design fulani alafu sasa akashow off na ya pili nikasema ah, sasa anajidu.
Si angepiga tu hat-trick, make history. Eh.
Lakini sasa unajua, nilikuwa najua hapa mbele hakutakuwa kurahisi.
Eh. Eh. Eh.
So mi okay, my prayer right now nitaka mfikie finali alafu mpigiwe hiyo finali. Ndio msikie venye inakuanga uchungu.
Wow, lakini tukipatana na Barca, PSG, se ni wangumu.
Na mkipatana na Bayern.
Ah, Bayern nao tudinya.
Lakini hamwezi patana na Bayern. Bayern, mnaweza patana na Bayern kweli?
So hatupatane na Bayern. As in projection yetu ni tofauti.
Haiwezi. Yeah.
Maybe tupatane nao sasa nini finali ama inaitwaje?
Finali.
Ni inakuwa round up ama ni nini? Hiyo ya kung'ang'ania second, kung'ang'ania third na fourth place.
I like. Third place. Third na fourth.
Eh.
Ah, lakini nyinyi mnafaa mtarget finali. Arsenal oye.
We Arsenal, hey, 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 tunashinda hii kikombe, hey, tunabeba. But me I guess nimesha understand. Mimi kama fan wa Arsenal tumesha understand sisi kama mafans we are very hopeful. Na unafaa date msee ako very hopeful kama mafans wa Arsenal. Si watu wako na kiburi. Onana tu yeye hata haoni post.
Lakini unajua uzuri ni si timu yetu tunajuanga haiko fiti.
Eh. Eh.
So hata Onana tunajua huyu msee ndo anatuangusha, lakini tunampatia tu chance. Unaona tu ule msee mwenye anasemanga, ah, wewe hata kama last time huku ni ride vizuri, panda tu.
Mm. Ah, bana jo naona tutaingia kwa ball.
Juu tu sitaki usikie vibaya.
Hiyo segment ya ball we might do it maybe some other day.
Okay, sawa.
Eh.
So before tumalize hiyo segment ya ball, unajua Arsenal nini kaa wale madem.
Mm.
Unaona wale madem fulani wenye wanaekanga msee hapo.
Mm. Eh.
Anakuweka friend zone, unaenda kuwataka na kuambia, ai, si leo.
Eh. Eh.
Afu anakuweka tu hapo, sasa ni hivyo.
Eh.
Like uko na hope bado, unajua hii kitu utakula. Lakini unaweza dedi kama hujakula.
Eh.
Lakini ni sawa.
Anyway, as long as we are still continuing the same topic, I think we can answer this question, ama you can answer this question.
Anyway.
5 minutes of fame inaweza kuwa in between anywhere. So, do you think it matters how a girl save you on her phone? Do you think it matters?
Me, I don't think so.
Eh?
Sababu personally hata okay, mi sijuangi venye wasee wamenisave.
Mm,
Na pia mimi maybe nilikutana tu na wewe kwa circumstances za nilikutana na wewe maybe toi place fulani kwa mtumba, nika unaona ile unaongeanga na mtu alafu hujamuuliza jina, unamsave tu Mtumba Bales.
mm, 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 mm.
Alafu mnaanza kubonga, ndio baadaye unagundua, oh, anaitwa hivi, ndio unakuja kuchange baadaye, una get.
Eh? Eh,
So okay, me I don't think it matters to me as much, kwa sababu hata mimi I am not so good with names.
eh, eh.
But ikifika point yenye sasa msee ni shori wangu, na feel okay, madem, okay, from my side mimi sijali, but najua madem wanafikirianga sana along hizo lines, wako like, ai, na mbona msee amenisave hivi?
Mm,
Uko like, hey, kwani unaitwa aje?
mm, mm.
Juu mi kwa birth certificate sioni mahali imeandikwa babe, mi naona tu Trufosa Anyango. Mi si tu Trufosa, achana na hizi mambo mingi.
Eh, 'cause kuna hii incident fulani ya mtu simu yake imepotea, si ndio?
But anyway, mi sioni.
So ile like ati sasa unipigie.
Na huko nje mkono ni baridi.
So uko like since simu yake imepotea na we in the same room, wacha nimpigie.
Chukua tu simu hapo.
Alafu sasa unampigia, kumbe labda imejificha hapa katikati ya nini ya couch ama pillow.
Katikati ya pillows.
Alafu unaona hapo artist of friend zone.
Ai! Ah, lakini kama umenipea na kuachia. Kama umeshanipea, nakuachia, nasema ah. Lakini kama hujanipea bado na nimeona friendzone, hiyo siku nasukuma.
Mm? Eh, eh,
Nasukuma. Unaona venye wasa wana raiding ikifika 90.
mm.
Nasukuma hiyo siku hadi ni make sure imejipa.
'Cause mi vile mi husavingi wasee. Kama seme let's say for example niko na Edu wawili. So huu Edu naweza msave Edu the Anonymous Podcast. Alafu Edu mwingine kama namjua nasema tu Edu. Unaget? Alafu nipate sasa huu Edu ako na namba kaa 20. So unashangaa Edu 1, Edu 2, Edu 3.
Edu 1, Edu 2, Edu 3.
Vitu kama hizo.
Hadi mi by then niko na mademu wenyewe, unapata umesave mtu.
Mm,
Tuseme nimekutana na dem anaitwa Kimberly.
mm,
Nimemsave Kimberly hivyo.
mm,
Tena upatane na Kimberly mwingine, so unajua unaanza kuongeza emoji.
mm,
Mi personally emoji hazimata to me as much, so mi naekeanga tu msee emoji yote.
mm.
Na karibu niache ujue story ya emoji na sijalana.
Mi sijaiweka.
Nilikuwa naekea watu emoji za maji hapo wasa wanashangaa la.
I think maybe emoji moja ni ile when you are sharing nini the contact with me. Sasa si unakonga umeweka emoji. Sasa inakuanga ni by default.
Oh, by default. Kwenye dem fulani alikuwa amejisave boss baby, alafu sikuwa anajua jina yake.
Mm.
Sasa pia mimi nikaweka tu Boss Baby. Na sijai change.
Mm.
Okay, sasa najua jina yake lakini nakwanga tu nimemwacha hapo.
Eh.
Lakini sasa Boss Baby, Boss Baby ka utumika kitu si Boss Baby tena.
Hawana do. Eh. Eh.
Anyway, mbona umeuliza hiyo swali?
Nimeuliza tu because kuna madem fulani walikuwa na complain. At least mbona umenisave Edna mama mboga.
Oh wow. Ouch. Aha.
Sawa bali kusema aje? Kama tumepatana kuiva, naweza kusave Mili wa kuiva. Ndio nikumbuke. Mimi sikumbuki.
Eh.
Sikukumbuki juu labda naweza kuwa niko na Milly Chebet.
Mm. Eh.
Unaona?
Mili Adhiambo.
Mili ya Diambo. So niko like, ah, wewe ndio wa kuiva.
Mm.
Wewe sasa ni Mili wa kuiva.
Mm. Sasa itabidi umechukua tu hiyo.
Eh, ndio nikikuwa like ushaijipata una load. Ah, ilikuwa nifanye nini? Ilikuwa ni call Mili, lakini huyu Mili ni nani ndio ilikuwa ni call.
Juu niko na mamili kadhaa.
Una guess? So wako wengi. So uko like nikisave huyu na hii location itakuwa much easier kumkumbuka.
Mm.
Juu I think pia si wote tushai double text. Yeah, like umesave for example mimi nishai save wase wote Joy. Sasa unaona, huyu ni Joy na huyu ni Joy.
Mm.
So hii message ya Joy ikaendea huyu Joy.
Na ikumbring joy.
Eh, na iku bring joy. So uko like, hey, we ni Joy, lakini you're not that joyous.
Ala. Mm. You're not the joy I wanted to bring.
But so uko like, ah, nikimwambia, alafu unajua inakuanga ni a smart way ya kugauge by the way, juu pia mimi naonanga saa zingine tu tuma tu hiyo risky text.
Yeah, at least wewe ni kama unatumanga text una select send to five alafu unatuma.
Azi. Sasa hiyo ilinihappenia by coincidence.
Mm.
So Joy Joy. So unapata ulikuwa una chat na huyu Joy, alafu Joy mwingine akakutext.
Lakini sasa imeendea. Lakini hiyo ni riski.
So umemtext huyu Joy mwingine some type of way. So mimi nikiona haiendi my way, ah, si tunaendelea na achana na hiyo. Lakini nikiona oh, amereact hivi, ah, tuendelee na flow.
Mm. Yenyewe inajipa.
Sasa nita do what?
Uzuri pia hawezi jua ati imekuwa wrong kama hujamwambia ni wrong.
Mm. Yeah, kama hujamwambia ni wrong recipient. Not unless kama ni Joy boss. Unajua sasa huyu ni boss wako.
Lakini kama ni ya shughuli, Lakini ya shughuli pia unaweza ambia tu msee.
Mm.
Mimi nimegundua siku hizi hakuna something wrong in kusema that was not for you.
Mm. Mm.
Ignore.
But mi hata Edu unajua unaweza deny, but kuna time sisi kama wanaume tunatumanga tu a risky text, uone huyu dem atasema nini.
Mm. Lakini of course atakujudge. Mm.
Akisema hivi utaenda nayo, akisema hivi mwambia wrong recipient.
Kwanza IG nakwanga nimescroll hivi naona stories na wanakwanga ameiva.
Eh.
Finya send alafu tena ndo unaenda kuangalia baadaye.
Mm.
Unaona yenyewe amereact hivi, ako excited unasema I have always thought that way.
Mm.
Lakini sasa kwa kichwa yako uko ilikuwa tu ile riski.
Eh.
Lakini kuna times zingine mi WhatsApp personally situmangi siku hizi riski kwa sababu na feel wase wa WhatsApp naona sahi, okay, contact zangu za WhatsApp sahi naona wase
Eh. Mm.
wanakaa tu wase wenye nilikuwa nao 1990.
Mm.
Like tumekaa hapo sana. Unaona wale wase unakanga nao sana hadi ukishapata msee sawa wanakaa tu wase wako tu hapo kuchia.
Wako normal tu.
Mm.
Oh.
So inafikanga point uko hadi nilikuwa nafikiria nasema tu nipige refresher niambie wase wote except mabeshte wangu ina circle wa apply kukua kwa hii contact.
Mm. Mm. Mm.
Watume CV. But sasa nikasema hii pia itakuwa inachachisha but
Eh. Still talking about contact. Ushaikuwa kwa ile situation ya hey, umedelete namba ya msee. Alafu sasa saa hizo mavitu zako zinakuonyesha, hey, I need to talk to this person.
unaenda kutafuta namba.
Unaweza kutafuta namba. Uko like, hey, nikiambia Edusu nitumie hii namba. Utakuwa like ati
Labda hata mimi pia sina hiyo namba.
ati tunarudi nyuma badala tulisema tunasonga mbele.
Inabidi utafute hiyo namba.
Eh.
Tuende kwa Truecaller usearch.
Sina Truecaller.
Lakini okay.
Ama ni something very important na umedelete namba msee, alafu uko like, tuseme mlikuwa mko workers.
Mm.
Alafu msichana amekubo kwa works, ka delete. Alafu boss wako anakuambia, please send this to this person. Uko like, sasa huyu jamaa tena nianze kuitisha namba yake.
Lakini sasa unajua mimi kwa workspace nakuanga ule msee mwenye.
Mm.
Okay, kuna msee mmoja anaendeanga juu Najua mse ako na namba za kila mtu.
Mm. Eh.
Anaambia, "Nisaidie namba mse." Ananiambia, "No, make sure umesave."
Mm. Eh.
Bia sawa. But so unajua pia mimi vitu zenye na postingi, they are not suitable for my coworkers. Kidogo kidogo utaona ngwati kwa status uanze kusema huyu kijana, na maybe hiyo ilikuwa tu siku yangu tu ya kawaida, mi niko sawa, unaona?
Huwa anakuanga ameharibika. Eh.
So naendanga unachukua namba, unaomba tu msee. Mi siku hizi siogopi kuomba, nasema nisaidie namba huyu msee, hata kama utaniangalia vibaya, hauna niko sina, lakini ndasave.
Mm. Mm.
Lakini saa nikishatuma hiyo message na unsave, alafu tunaendelea huko mbele juu mi sina nguvu ya kuenda hapo kwa contacts ku block block wasee, haiwezi
Mm. Mi kitu nimegundua na job ni uko peke yako manze, you can be replaced anytime.
bana.
So hata huyu msichana akikuchekeshea hapo time umepatikana kwa makosa, bro, uko solo.
Lakini pia ukienda umeenda.
Anyway, to my 5 minutes of fame question. This is a question nilipata TikTok and I think it's best to ask.
Teden.
What are you going through currently?
What am I going through?
Mm,
Na go through a period of change, like period yenye si rahisi na si ngumu, niko tu hapo katikati.
mm, mm,
Can actually say I'm floating hapo katikati. Kuna uncertainties na kuna hope.
mm, mm,
So niko hapo katikati, niko hebu rada. Siku zingine naamka niko buda, lazima tufanye hizi vitu kila siku, lakini kuna siku zingine naamka nasema leo yenyewe nasikia kuenda, acha tu tuende, unaona?
mm, mm, mm,
So sasa ina float, niko kwa ile period ya change ya ku unaona venye unatakanga kujipush ufike like your full potential, lakini kuna zile days zenye uko una feel tu leo acha tu ni procrastinate.
mm, mm,
Si ati kwa sababu hata unataka kuprocrastinate, juu tu umechoka.
mm,
Juu sijazoea kukua okay, nilikuwa nimezoea kuwa productive, but sijazoea kuwa productive like 10 hours plus daily.
mm, mm,
So sometimes inafika Thursday niko drained na feel tu hata ukienda kwa ofisi unaangalia wase unashangaa, hii kwani hamuoni, kwani weekend ya mwezi sema tu ianze wenu juu hiyo time hata hutaki kuona wase.
mm, mm, mm,
So niko hiyo period of life yenye una feel ni kama una need change, lakini pia unafaa usukume.
mm, mm.
Kuna siku umechoka, lakini uko niko tu hiyo period ya uncertainties hapo katikati.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa my 5 minutes of fame question.
Una go through nini?
Mimi, I'm going through a lot.
What is a lot? A lot is mboga in our language.
I'm going through a lot. Actually, unajua sahii, okay, this will be something like ni kama na brag, but nimekam kurealize kuna a lot of speculation. Hata sijakuwa celeb ama tujakuwa celeb. So you find you're talking to this chile na nakwambianga, na Atiso si unakuanga umeoa. Uko like, nilioanga lini?
Alio hapa kwa podcast.
Ama unakuanga unakatia msee alafu ako like, na Atiso si unakuanga na bibi ama unakuanga na girlfriend. Niko like,
Na feel hizo maswali zinakuanga za kufanya mtu aseme tu.
so niko like, how do you know that I'm dating na mimi sijai kuambia I'm dating? Na get. So that's what I'm going through, like, na I think hii kitu ilini traumatize. Na I think nilikuwa naongea hata na budangu, alikuwa like ananiambia, unajua grandfather alikuwa ni ule msee fulani mwenye yeye alikuwanga tu bitches over bitches, unaget? So yeye ako like, since yeye aliseparate na mom, yeye haoni adha kukuwa na another bitch. So yeye anaona mimi niko like, ah, sasa fuck you. So hiyo ni shida yako na yeye sasa hiyo ni shida yako peke yako.
Shida yako peke yako.
Niko like, nika realize hii ni trauma in terms of we kama uliona imefanyikia buda yako, sasa we kwako unaona it's not necessary. Sasa pia mimi niko like, niko na hiyo trauma ya hata sahii niko in a serious relationship, siwezi papia, like siwezi kuwa na hiyo haraka ya kupost post, nikuweke hapo IG, nikuweke hapo, unaona, in all of my social media, juu nitakuwa like the immediately the day unaacha uko like at least si wewe una dating, una get? Sa kuna hizo trauma za if something happened to me ama to my friend, niko like nitakuwa cautious, so the next thing sitakuwa nataka kufanya the same shit juu mdem alinibo tatizo si unakuanga una date
Shangaa na date na
na anajua so much details, ati sasa una date dem fulani brown.
Niko like,
Wamepiga research.
bana jo, we kwanza we hata sikuonangi bana. Unajua aje na date them brown?
Lakini unajua pia CV sina update wangu with time.
Mm.
Wanafaa uulize sahi current updates ni gani.
Mm.
Unaona? Like mi mtu akiwa na speculation anafaa maybe alisikia nikisema like 2 episodes ago that I am seeing someone.
Eh. Mm. Mm.
Unafaa niulize, Edu ulisema 2 weeks.
Mm.
Unajua a lot can change in 2 weeks.
Mm.
The same same way a lot can change in 3 days.
Eh, eh.
So hizo speculations mi na feel msee tu akuulize directly.
Eh.
Are you seeing someone?
Eh.
Umwambie yes ama no. Unaona? Like mpambane hapa. Hakuna ati sijui, oh ati sijui ati sio si uko na dem.
Mm. Niko like,
Mbona mimi sijakuuliza uko na boy?
eh. By the way, unafaa uulize dem kako na nini?
Unaona?
Si yeye ndo anafaa aseme. Unafaa umuulize.
Mwambie mimi niko na boyfriend. Ah, mimi nasemanga hakuna mkate ngumu mbele ya chai bana.
Eh, kuna zingine ni ngumu.
Hakuna, ni venye chai si moto.
Ni vile hiyo chai si yako.
Hakuna bro.
Walai.
Okay, mi nasemanga kuna okay, kila mtu anaweza unlock door yoyote.
Unajua kuna pass, kuna ile pass ya like hii umepass.
So long as
Okay, na hii kitu nilikuwa nataka kuaddress kwa hii podcast. Unajua kama dem, okay, this is a bad way of putting it. Ama dem, so ama dem, ama huu dem anadhaningi that since wewe umemkataa ama since wewe unamtaka huna OPT.
Sema choma kabisa.
Naget, ajui pia wewe una compromise. Kuna msee amekushinda, amekusumbua, lakini wewe uko like wewe ndo nataka wewe.
Uko tu hapo unamwambia, ah, wewe unanitaka. Wewe unanitaka sana bwana, mimi sikutaki.
Sasa wewe ndo nataka.
Ni the same same way. Unajua
Do everybody is compromising? Eh?
dem akiwa na push buttons. Kama mimi nishaikuwa na hii encounter na ilinifuck.
Eh.
IG kuna dem alikuwa na push buttons.
Mm.
Ananiambia, du manze, nakwambia nikikuona hivi hata nasikia sijui aje.
Mm. Eh. Eh.
Unajua by the way kwa roho yako yenyewe hutaki umsee.
Eh.
Lakini venye kuku inaendelea kukuja hivi, unatembea tembea hapa mbele.
Sikutaki. Eh.
Edu anasema, lakini what if hizi thighs ni tamu?
Mm.
Unaona venye thighs za kuku tu ni thighs za kuku tunaongelea.
Bana jo.
Thighs za kuku zinapita tu hivi.
Bronchus. Ni bronchus ama legs.
Ni kienyeji. So, kienyeji inapita tu hivi huko.
Eh.
Ai.
Nilisikia kienyo inafikia kieno, kino. Past kino when is Gen Z. Ama Githunguri. Eh.
So unaona tu anatembea tu hivi unashangaa. Ai, huyu wenyewe haikuwa nimpatie chance lakini acha nimpee chance.
Eh. Eh. Mm.
Alafu after kumpea chance ndo unakuja kurealize huyu msee yenyewe amemea kiburi kwa sababu amepewa chance.
Mm. Mm. Mm.
Unaamua kumuonyesha we kuna positions of power.
Ah. Kuna hierarchy of beings.
So unaona venye Riggy G aliekwa hivi, aliekwa hapa kando.
Alitolewa. Eh.
Kuna hiyo ngoma fulani wanasemanga ati Kindiki ali nini demu wa Riggy G. Ali sijui fanya nini demu wa Riggy G.
Ah, inakonga kuna line fulani ya Wakadinali, Riggy G, pinji wa mapigiji, nini nini.
So
Ah.
kuna hiyo ngoma fulani imetrend lakini so like inafikanga point uko like sasa tupatie mtu like chance, lakini imaanishi hakuna wasee wengine wenye wanacheza cheza hapo kando.
Mm. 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 Wenye wako in that.
Ni vile tu msee ako like sipendi watu wangu wakiteseka bana.
Yeah.
Kuja, kuja uonje.
Yeah.
Lakini sasa pia msee akionja anaanza kujifeel ni kako juu ya dunia, so
Manze, everyone. Na mimi nataka kusema kwa hii podcast, kila mtu ana compromise. Ukiona mimi na wewe tumeamua sasa we are dating, inamaanisha umecompromise huyu mjamaa alikuwa anakusumbua, mimi pia nika compromise huyu dem alikuwa ananisumbua. Ama tu ule mjamaa fulani nilikuwa nataka amenikataa.
ama
So uko hapo katikati. Na wewe pia mse ulikuwa unadai amekukataa. So tukaamua si wote tu compromise.
mnasaidiana tu.
So si wote tunajibamba in the meantime as we are looking for
We, mademu hawapendi hiyo. Mademu wanapenda ukiwaambia we are in this forever, like I see marriage in you.
Eh?
You are a wife material.
Wow. Yes. Sasa how do you answer that question when somebody asks you, this is you una dating?
Afu hapo
Sasa mimi sinaonanga tu kalenda.
unaona venye Pastor Nganga alichapa ule msee bar.
Mm.
Amka. Amka, mbona lala hapa? Enda ulale huko nyuma. Sasa mimi namfanyia hivyo.
Eh.
Amka bana. Ndio ni unaniuliza.
Like mi kuna maswali zingine. Okay, kitambo nilikuwa na tolerate juu nilikuwa najua like madem lazima like wachezeshe chezeshe na sweet words ndo like tufike kwa end goal.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku hizi mi hata msee akiniuliza, "Hey, Edu uko na dem?"
Mm. Mm.
Naambia, "Eh, niko nayo."
Mm.
Sasa unataka aje? Like demu wangu atakusaidia aje kama unauliza mambo ya demu wangu?
Demu wake atakusaidia aje?
Una get?
Mm.
So inafika point uko, ah, you know what? If you want this shori to be your shori, just date the shori.
Mm.
Stop asking me about the shori.
Mm.
But mi maswali kama hizo unazibrush off tu, unaziweka on the side.
'Cause kuna mwingine pia anakwambianga, is that a smart way of trying to gauge if I'm dating or not? Uko like, what do you think? Because kuna smart way of, okay, when smart people meet each other inakwanga so very foolish. Because everybody is trying to gauge whatever is going on with this person's life, but hataki kuuliza directly.
Kila na hataki kuuliza directly. So mind games.
So hapa ni ma mind games. Uko like, okay, is that a smart way of telling me you're trying to gauge if I'm seeing someone or I'm not seeing someone?
Maybe unajua kuna msee ameniuliza, unaona ile tu mnaongeanga na msee like hamjaongea from way back.
Mm,
Afu unajua ngo msee ni mjanja, anakuuliza, "Do hi," mi niko hi.
mm,
Ati it's been a minute, naona siku hizi unasikia fiti, niko.
mm,
Mi naona unasikia fiti. Like hii conversation unaona, mi najua mali inaenda na ule msee pia anajua mali inaenda.
mm, mm.
Lakini tunajaribu kucheza ni kama sisi wote ni wachampe, so tuko tu hapo. Sasa nauliza, so siku hizi the fact that you're not initiating, it seems like you have a lot of hoes.
Eh,
Na mi niko, so it seems like you have a lot of dick.
eh, eh,
Alafu mnapatana hapo katikati mko, mi sijasema hivyo, hata mi sijasema hivyo. So unapata, ah, bana si tuambiane tu ukweli, lakini sasa hakuna msee mwenye anataka kukuwa the bigger person.
mm, mm.
So unapata mmecheza games siku mbili, msee mmoja amechoka, amesema, ah, huu unaniwestia time bana.
Bwana songa kaka, umesonga.
So my 5 minutes of fame question.
Mm,
What if umeingia, kuna siku fulani ulikuja tu ukaingia kejani na ukaamua kufungua TV.
mm,
So umeenda kwenyu, ukaamua kufungua TV.
mm, mm, mm,
Hakukuwa na wasee around.
mm,
And unaona venye sasa tene kulikuwa na zile ma DVD.
eh,
So unachukua DVD moja hapo juu, unamwacha tu test tuone hii ni nini.
mm, mm, mm,
Unaweka DVD, alafu una press play, unazunguka, alafu ina play.
mm, mm, mm,
Alafu unaona ni ngwati imeanza kucheza.
mm,
Lakini sasa unajua ile harakati ya hapa ni mtaani, unaenda unatoa huko.
mm,
Manze nini nimeona?
eh,
Lakini after kutoa kichwa kwako iko the fuck, najua hawa wasee bana.
eh.
Na si ati nimeona kwa movie.
I know where you're going.
Alafu ghafla bin vu
Eh,
una realize huyu mzae mwenye amekuwa akinilipia school fees ndo kwa hiyo vida.
eh.
Na Masako. Masako niko actor.
Eh, ah.
Unaweza do.
Eh,
Ushatoa.
umeona ukapata ni mzae. Mzae ndo anapiga hii kitu bana.
Umeona tu hiyo ki glimpse hivi like inaanza huko. Buda, sifai kuona vitu kaa hivi.
Ah, mi nitatoa tu na ni assume hiyo kitu haijai happen.
Walai.
Juu inakaa tu chira.
Utataka kuwatch uone mzae kako na game.
Ah, hizi. Itakaa tu chira man. Ni kama umeingia Pornhub, alafu ukiclick hivi missionary style, ukiclick hivi unaona sister yako ndio ana act hiyo ngwati, how would you react?
Eh. Unajua kwanza kitu mbaya na ngwati inakuanga kama si hizo ngwati zile zimeaktiwa, wanaonyeshanga kwanza the parts before waonyeshe the sura.
Mm. Ama tuseme
So unapata umekaa hapo uko invested for 1 minute.
eh.
Unaona nyewe msana enjoy kidogo kidogo. Oh shit. Oh shit.
Tuseme a good example na ni public figure, your sister is a public figure. Tuseme kama sister yako ni Alicia Kanini na ana trend, na wewe ni msee wa Nairobi Gossip, unaingianga hapo Nairobi Gossip kuchambua chambua once in a while uone, alafu unasikia sister yako ana trend, una get? So uko like okay, si unajuanga ina kuentice wewe, utashare na mimi. Okay, mimi nakujua personally, nitakuwa huyu ni sister Edu, so siwezi share kitu kama hii na sister. But sasa unaonanga ile moment ya wacha tu ni share hii kitu na huyu msee, kuna hii video fulani ina trend, hata ni share na huyu msee.
So imagine wewe umepata sister yako na ana trend.
Niseme ukweli ama nidanganye? Kweli ama nidanganye kwa sababu ya kamera?
Hapo sasa sijui.
Oh.
Unajua pia huyo sister yako alikuwa anajirecord na kamera, so
Sasa niseme ukweli bana.
yeah.
Mi nakwanga very eager. So siwezi kudanganya star watch.
Wala utawatch sister yako akidinywa.
Jua at the end of the day bado tu nda watch. The fact that wase wameshajua ni Sister Edu.
Ai.
Kuna mse mmoja atakuwa, si ndo nasema kuna mse mmoja atakuwa courageous kuniambia Edu ona hii vida.
Ah, ah, ni wase obvious, ni wase wako close ndio watajua. Not unless pia uko famous. Not unless wewe pia uko famous ndio watu watakuwa sasa, "Ooh, Alicious ni sister nani?"
Unaona? Acha nikwambie hata saa hii mimi ni leak kama ningekuwa mse wa kurekod.
Eh.
Mi si celeb hiyo design.
Eh.
Lakini unadhani wase wangapi watanijua kutoka kwa hiyo vida?
Eh.
Na wase wangapi wanaonanga, okay, kuna wase wanajua yenyewe Edu ako na sister, lakini si wase wengi wanajua sister yangu.
But in everything, ushai notice, you can never remember anyone's private part. Vile inakaa.
But there's zinaenda zina fade.
Ushai notice?
Hata mi kuna ile time fulani niliona kanini wale ameweka makucha huko ndani, lakini si hata sikumbuki shit. Like msee akiniuliza alikuwa na layers ngapi za hizo manini niko yenyewe sikumbuki.
Yeah. Eh.
Unaona?
Mbona Mungu akacreate hiyo kitu hivyo? Akasema.
Ni memory like
Eh, like you can never remember.
hoja concentrate kwa vitu kama hizo. Ai, lakini kama ni mtu wako na unapenda kuiangalia, unajua
Walai utakumbuka hata kama ni mtu wako.
inafikanga, ai mimi nakumbuka.
Walai ni ngumu kukumbuka, not unless wewe ni psycho.
Unajua mimi ni mtu wa kustare, naendanga na hivi.
Ndio utaiona, but itakuwa different.
Naiangalia. Unaiangalia.
Every time itakuwa inakaa different.
But sasa unajua mimi nashinda nimeangalia. Nasema, hii kitu inakuanga interesting.
Yeah.
Saa zingine hata huo dem ako uko weird.
Mm.
Alafu uko ile, azi mimi nitaka tu kuona ni nini na deal nayo. Una get from a perspective of, unajua nilikuja kurealize, okay, venye unasema haukumbuki.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuja kurealize kuna mademu wenye like nishai date way back wenye hata sikuwa iona kuchi yao, like from a perspective of mimi kustia hivi.
Mm. Mm. Ulikuwa na filter.
Na nili eat kuchi, lakini sikuwa iona hiyo kuchi kwa light.
Eh.
Like sikuwa iwasha light nikiwa na ase. Wanashinda tu kwa giza bro, kwa giza. So siku hizi najipea grace. Okay, hata kama sipendi lights.
Wow. So, hebu imagine uko kwa hiyo mall tunawasha na zima, unaona? Wewe unataka kupea kaswende wewe.
Nasema we, we bana.
Ah, wewe hapana.
But sasa hizo enzi zingine mi nilikuwa like, light si necessary. So long as unajua mahali shimo iko. Tuende nayo bana. But siku hizi nafungua light bana.
Eh,
Saa zingine niko rada, saa zingine hata nataka tu kuiona.
eh.
Hata sitaki hata kushikashika, nataka tu kuiona niseme, hii ndio kitu na deal nayo.
But in rare cases, would you remember how you can remember somebody's face and how they made you feel, but in rare occasion utakumbuka hii kuchi ilikuwa inakaa aje.
Ni ukweli.
The only way utakumbuka tu ni vile alikuwa na kufeel. That's why somebody atakwambia, mtaro, eh. Eh, I get.
So, okay, turudi kwa hiyo swali yako yenye umeuliza.
Mm.
Mi nda watch. Walai, sikudanganyi.
Siwezi watch. Siwezi watch. Nitakuwa traumatized.
Hata ikuwe kuzo wangu mi nda watch.
Akuzo ni distance. We ni distance.
Kitu yenye siwezi watch ni baby masa yangu na buda yangu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio siwezi watch. Lakini sasa pia kuna shetani fulani hapa ndani inaniambia, we, kwani wewe ndio utakuwa wa kwanza?
Mm.
Kama wasema wameona leaks. Kwani wewe ndio utakuwa wa kwanza?
Unajua inanikumbusha ile story ya Bible.
Lakini
Sijui nani alionanga nini wake na huyu mwingine akacover up. Una get?
Eh.
Eh,
Oh, ile ya sijui ya Noah, ni Noah.
ilikuwa mi hata sikumbuki, lakini nakumbuka there is a certain story in the Bible.
Kuna si wanasema ati he had his way.
Mm.
Actually na feel hiyo story kuna wase wana interpret kama umse alikuja akacheka budake venye alikuwa ndethe, alafu hao wase wengine wakaenda na back wakamfunika.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna wase wana interpret kama umse alinyandua budake, like alikuwa gay.
Mm.
Naweza taka kusoma hiyo kitu siku moja tutachambua hiyo verse hapo. But sasa for today, naweza sema okay, me my parents had actually not watch.
Eh. Mm. Mm.
Hata hiyo ni stumble hapo nitakuwa oh fuck. Naweza enda hata niombe bana.
Juu utakuwa traumatized.
Niseme
Unajua ni kama dem amekucheat na umempata kwa bedi yenyu na anadinywa. Una get? So alafu umemforgive.
Mi hata sielewi. Sasa unajua msee alikuwa anashika hii kitu akirudisha ndani. Like
Lakini saa si mi naweza kuforgive kama kuna property involved. Mi nakuforgive tu, tunasonga.
property gani, bro? Sasa wewe ai, mi sidhani.
Mm.
Mi sasa hii level nimefika, sidhani kama dem akinicheat naweza mforgive. Mi nasonga nikisonga.
It just depends on mahali mko kwa relationship.
See, it's not about
But okay, mimi unajua niko na Edu two sides. Mi niko na my extreme ya hata nikijua msee amenicheat hata sitakuongelesha. Hata ile ati nikupatie ati closure ya mbona nimekuacha. Mi sitakuongelesha. Hata nikutane kwa barabara, unaona tu nasmailia wase hapo kando, nikifika kwako napita nikaa hakuna msee.
Unajua kuna level. Huu ni manzi yako ama huu ni bibi yako ni tofauti.
Mm.
Na huu ni kinyash. Kinyash we are sharing.
Ah,
Sharing is caring, bro.
buda mi hata unajua kulikuwa na enzi zenye hata mi kuliwa kinyash mi hata sitaki kuona udem tena.
Eh? Eh.
Juu saa the fact that umepata umefanya nimekushika.
So ndo nilikuwa na actually hii kitu ilikuwa pia ikuwe 5 minutes of fame question.
Mm.
Juu pia mimi nilikuwa kwa hiyo point ya kitu yenye Edu amekula mi siwezi kula.
Mm.
Na nikifeel ameikula itani disgust. But niko like yo.
Which is Gucci. Nimekuona.
What's that guy got?
Nimekuona.
Ah, wewe unakumbuka ile situation ya tulikuwa hivi alafu kijana ameanza kusing.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mm.
Juu msee amegonge. So niko like wewe sasa ukaniambia perspective nyingine. Ah, hapa tulikuwa tunajibamba, si ndio? Si wewe pia ungechukua tu msee uende nayo tu ujibambe tu, una get?
Mm.
So hiyo kitambo kulikuwa na hiyo morality ya mimi, una get?
Mhm.
Sasa since wewe umeigonga, mimi siwezi igonga, una get? But sasa niko like yo, what do I have to lose?
Wala kuna compromising situation.
What do I have to lose?
Hautafikiria.
Not unless huu ni mama like huu ni mama kwako. Umeniambia artist huu ni mama.
Mm.
Unaona?
Mm.
So nitakuwa like yeah, okay.
Lakini unajua kuna place fulani inafikanga ina cross. Like unaona sasa kama hiyo situation ya Bash. Tuseme Edu amekuja na dem na Tisto amekuja na dem, si ndio? Na kuna extra hapo hivyo mwenye ameamua acha tujibambe. Yeye anakaa kama
But context ni hivi. Udem ni demu wako wako ama ni demu wako juu uko na yeye hapo tu juu since yeye anataka kukudate. Si unajua wale mademu.
eh.
Lazima tu wa date ndio.
Unachoma bwana. Ehe.
Una get?
Mhm.
Na kuna huu ni wife.
Eh, nakuelewa.
Una get? Kuna the level of, kuna hierarchy of this thing.
Mm. Mm.
Mimi kama ni best yangu ushajua vizuri there is nothing serious about this chile with me.
Tuende na mm.
Na mimi na uchile there is nothing serious. Tuna date tu ya passing time. So mimi ukinigongea nitakuwa like just passing time. And I think today in the morning nilikuwa najiuliza sahi sema Edu anataka kunigongea mama shujaa, how would I feel?
Mm.
Na get? Okay, ukiniuliza 1 year ago nitakuwa like
Kajijibu aje. Rada.
rada Edu bana unataka kunigongea ex.
Kwanza ulikuwa unashinda tu ukiisema lakini msee akinigongea huyu ndo naweza sikia vibaya.
Hey. Naweza sikia vibaya.
Na sisi tuko tu hapo tunashangaa kwani artist kwani haja move on?
But now given okay, na hiyo conversation ili come up because I was having another conversation with another lady who was telling me since alisha date somebody in my circle, so hawezi nipea hiyo kitu. Niko like what the fuck?
Mbona unaninyima bwana?
See, mbona nyima hiyo kitu?
Mm.
So mi nilikuwa like if you are okay with it, and I think this thing iliwahi happen. Yeah, ilikuwa ngani actually it was one of us, I don't want to give it. Ile ya like oh umekaa na best yako kumwambia bro rada, sasa wewe unaonaje huyu Magi, unaweza igonga ama huwezi igonga?
Mm. Mm.
Unaniambia Atisto bana, mi niko sawa, lakini wewe behind my back unaweza kwambia oh dem wewe jiheshimu, like nigga what the fuck. Unakumbuka hii incident nimeiflip.
Mm. Mm. Eh, nimeiona.
Niko like kama hukuwa unataka nidinye huyu dem, si ungeniambia tu Atisto mi siko comfortable, wewe udinye huyu dem sahi. Una get?
Mm.
Sijaheal to that extent. So nilikuwa najiuliza na by the way
Hizo situations zinakuanga fucked up.
sahi msee atiseme anataka kunidinyia mama shujaa, mimi nitafeel aje?
Mm.
Una get? So unajua ukianza hii question to a boy ni tofauti na ukianza na to a dem.
Mimi personally sijui saa hii inaweza feel aje kama ni close friends of mine amenikulia huyu dem. Sijui inaweza feel aje. But ukiniambia huyu jamaa fulani, huyu mwingine nitakuwa like, ah, sasa wewe, what the fuck?
Lakini pia ndo ifike hapo kwa okay, maybe ka tungekuwa tuna hang out pamoja, ndo kuna kwanga na zile moments za ah, na kwani udem anashindanga tu hapa, kwani hakuna msee mwenye atamuexcite, unaona?
Eh. Mm, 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 mm,
Alafu msee ako ah, acha tuende nao story baadaye, so msee alishasonga, unaona?
mm,
Lakini sasa kuna zile compromising situations za wewe uende umtafute umkatie, hiyo pia ni too much.
mm, mm,
Plus pia the fact that amekuwa na msee mwenye unajua, mwenye mko close, uko tu like ah, buda, it's not that serious.
mm, mm,
Plus mi siku hizi, okay, tuseme kaa nimegrow up ama siku hizi kuti is not that important yenye nitaenda ni chase mtu mwenye niliona 10 years ago kwa sababu nataka kumwona katikati ya miguu.
mm, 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 mm,
So siku hizi, unajua siku hizi tumepata, unajua kitambo tulikuwa tunasema tutabuy lakini hatukuwa na pesa.
mm.
Sasa hivi tunaweza enda tutoe tu hata punch tununue. Kama uko na njaa sana nunua bana.
Eh, eh,
So but it's actually a very tricky question considering ni wewe unajiuliza.
mm, mm,
Mi personally na feel okay, mi wase wenye tuseme madem wenye nimedate sai I can't actually like feel vibaya nikipata msee naye kwa sababu niko like hata mi I don't really care about that person as much.
mm, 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 mm.
Plus na feel niko na some toxic energy ndani yangu ya nikishasonga kutoka kwa msee I don't really remember them.
So in short tunasema ukipatana na ex wako mwenye ulikuwa unampenda huwezi feel ish ish. Juu everybody everybody in any setup utapatana na ex wako kama mlikuwa mna date ile serious na mnapendana, utafeel hiyo ish ish, utafeel ka something.
Juu sai simpendi anymore. Okay, personally nasemanga okay, maybe mi sikuwa sija love as much, but kuna wase nimependa.
Mm, mm,
Na si hata nikimpata pants down.
mm,
Juu mimi najua ningekuwa in the same situation ningefanya the same fucking thing.
mm,
Niko we songa na maisha yako. By the way, sahi hata nikiona ati sijui okay, sipendi kuwaita exes, napenda kuita wase niliai date.
mm,
Mse niliai date na mse mwingine na wako pants down.
mm, mm.
Imagine mi sitafeel hivyo venye ati sijui nikae heartbroken. Na feel tu maisha yangu imesonga.
Sasa mimi kama artisto, it depends with the person. Huyu msee ilikuwa aje? Unaget? Kuna ule msee tu una feeling tu, huyu ilifika a certain level yenye mimi na ukinigongea mimi naye nitaifeel.
Tasikia vibaya.
Nitaifeel tu.
Lakini sasa si sasa hiyo in a different phase of life you're seeing other people.
Mm,
Nika tu mimi.
mm,
Sasa tuseme dem mwenye nilikuwa na date akuja aseme, akuja alafu anione na msee alafu afeel vibaya.
mm,
Anze kusema oh Edu za ho nini nini.
mm.
Kwani hizo miaka zote umekuwa celibate ulikuwa unangoja Edu? Juu
But sasa unajua to make it ni huyu msee ako within your circle. Sijui kama una get.
By the way, personally mi siwezi mind.
Mm.
Juu sasa itaandikwa hapa juu. Mi nasemanga tusonge na hizi vitu za kususu. Zafanya ukasirike vibaya. Unaweza ua hata best yako, lakini sasa huyo dem bado hata huo best yako akidedi bado tu utapata the same same way amekupea. Tuseme sasa, tuseme dem nilidate.
Mm, mm,
The same same way amekupea, nikapatana na wewe akiwa anakupea nikakumada.
mm. Yeah, yeah,
Maybe hata hiyo siku ya matanga tu kuna best yangu mwingine anampatia shoulder to lean on kidogo kidogo 2 hours.
yeah.
Kwani ndamada kila mtu bro?
'Cause unajua vile unajibu hiyo swali. Sasa hiyo kwanza hiyo swali pia ilitokana na hii story nilikuwa na watch TikTok inasema wewe umeenda kwa beshte zake, si ndio? Tuseme for example, acha nitumie beshte yangu Wesley, si ndio? Nimeenda kwa Wesley, si ndio? Na Wesley nilikuwa nimeenda kumtafuta, lakini nikapata manzi yake.
Okay.
So mimi kama boy nafaa niingie ama nafaa niongoje nje ama nafaa nipigie Wesley nimwambie nimekutafuta na sijakupata?
Hapo sasa ina depend na trust level zenyu na venye wewe umejiamini.
Mm,
Juu kama una feel wewe ukiingia uta cross boundaries, si lazima uingie. But sasa okay, kuna zile vitu zingine za mimi ni Edu, nimekuja kuona maybe artist.
yeah,
Sindakuja tu nitulie, so long as huyu msee ako hapa na to cross boundaries.
mm,
Me I don't even care, ndakuja nikugote, niaje? Na mimi niko hello. Unakuja niko hapa mtaani.
But Edu nakujua, sema mimi nakujua tu Edu, wewe ni Khadija.
Unaona?
Wewe utanipigia bei, wewe utanipigia bibi bana.
Sasa haya hapana. Sometimes inakuanga tu trap.
Cause kuna three things. Udem yeye atafeel vibaya.
Unless hauamini huo dem.
Udem atafeel vibaya wewe hujaingia. Una get? Na pia mimi nita feel like Edu na ni best yangu, lakini huyu kijana ni kadinya.
Lakini
Hata kama ni 5 minutes tu nimemwacha tu hivi.
ah, wewe wacha.
Au mtu amegeuza.
Ah, wewe wacha.
Mtu amegeuza.
Kuna zingine tu una trust tu msee.
Eh.
Okay, mi personally najua. Okay, ama maybe mi nakuanga tu na ile phase of life ya like kuna ile point.
Mm. Mm.
Okay, mi actually naweza feel vibaya. Tuseme kama na date dem.
Mm. Mm.
Alafu tuseme amepatia, tuseme we are just casual.
Mm.
Unaona? Ni kinyash. Alafu sasa amepatia artist.
Mm.
Unaona? Mi sifai kujua at all.
Mm.
Hata kama unampea hiyo ni yenyu.
Mm.
Juu si tuko we are just casual, si ni vinyash.
Ai. Eh.
But nisiaijua. Like si hata kujua, nisiwapate, nikiwapata ni disrespect. Hapo sasa na kucut off. Lakini sipowapata. Sema hata nikikuja kusikia nasema ah, huyu ni mjanja, huyu sikumshika.
Sasa context ya hii. Sasa I'm trying to bring that point. Now, huu manzi mwenye nimempata hapa kwako ni ex wangu. Na sasa wewe unamdate na ni mama.
Hiyo ni weird. Hiyo ni weird.
So, how would you handle that situation? Mimi nimekuja kukutafuta Edu, sijakupata. Unaget? So mi najua I know where to tweak na udem anisetie.
Hiyo ni weird. Mimi hata siwezi ingia.
Toka kwa gari.
Kama huyo dem nimeona bila shit, kwa bila nguo.
Ama tuseme ubesha yako tushajua tu ni kadinya.
Lakini bado mimi nimemwona bila nguo.
Mm.
Mimi sitaingia.
Mm.
Ah, mimi heri nikungoje tu kwa gari. Hata kwa stairs tu nikae tu kwa grill hapo juu. Nitegee hadi ukuje.
Eh.
Siwezi ingia. Kwa sababu personally hata kama si ati ndajaribu kumshikashika, of which okay, ni ukishachorea msee, mi na feel excitement yangu hurudi down sana kwa msee.
Mm. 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 Mm.
Hata nikikuona, yes, kuna time yenye ulikuwa na haga, but sahii niko nimeshika haga zingine zenye zinanibamba, hii yako hainibambi as much.
Mm. Mm.
Una get?
Mm.
But mi siwezi approach, ndamwangalia tu ile ah, acha tu nimngoje hapa nje.
Mm. Mm.
Ati hutaki kuingia.
Mm.
Juu pia naweza ingia alafu isikue ati hata nikishika dem tu aanze. Hata usikii vibaya siku hizi siko na, alafu sasa mwanze confrontation.
Mm.
Ah, mi si buying into that shit.
Mm.
Kama na feel damu zetu hazi align, nakaa mbali na mtu.
Mm. Sasa tuseme incidents na hii ni movie. Hii ni movie. Si umekaa kwangu, umechill, si ndio? Tuseme maybe mi niko in a whatever kind of house niko. Si ndio? Manzi yangu ametoka kuoga. Ame nini towel. Wewe umeingia, umekaa. Si ndio? Ile naenda kufungua mlango kuenda kuingia hivi. Naona manzi yangu ndio ule ako pale amepiga towel. Wewe ndio huo uko hapa. Na mimi ndo nimeingia.
Sasa we are very innocent. Si msee ameingia amekaa, si manzi yako ako na tawe. Mi by the assumptions ndo zinaua watu.
Si assumption.
Asa, so unaona manzi yako ametoka tu kwa bafu.
Eh.
Wewe unajua utakasirikia beshte yako, lakini utauliza nini happen.
Mm. Sasa ili tu avoid hii kitu, ili tu avoid hii kitu, si ukae tu nje.
Si ndio msee anaweza kaa nje lakini pia uko like
Eh?
umeshaingia, like ushaingia.
Mm.
Hiyo situation ishafanyika.
Mm.
Nimeknock, hakuna msee alikuwa na answer, niko like ah.
Mm.
Sasa niingie nitulie nikingoja huyu msee.
Ujaiona wale wanaume wa Maro. Hey, Maro. Ama kwa Kiswahili shemeji. Eh, shemeji ah. Kwa sababu unajua mimi nishaiambiwa hiyo kitu na dem fulani ati mimi nakaa kudinyia.
Unajua maro ni masaa ya bibi yako.
Ah, anyway, mi hata nimeiput in a wrong context.
Nimekuelewa lakini.
Ah, kuna dem ashaniambia unajua unakaa unaweza dinyia mtu bibi yake. Niko like, eh, kwani unanichukua aje? Like,
Just depends. Okay, but me personally na feel kuna vitu zingine like kama hazina context mi hazitanisumbua.
mm, mm,
Like okay, tuseme hata venye tu nime program mind yangu.
mm,
Unaona hata say tuseme nimeenda, tuseme wapi? Tuseme nimeenda super na nilikuwa na expect artisto maybe akuje mtaani kushoot.
mm, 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 mm,
Na manzi yangu ako around. Ah, manzi yangu amevaa tu kishort kake.
mm,
Yako tu normal kwa hao.
Mm.
Umekuja umeingia. Si mnapiga story ama yeye anashughulika na mambo yake, wewe unashughulika na mambo yako.
Mm.
Sifai kukuja ati naingia naanza kuuliza mmefanya nini?
Mm.
Uliingia saa ngapi?
Mm.
Hizo vitu kaa ningekuwa zinanisumbua sana ningekuwa nimeweka CCTV kasi siamini ya wasi.
Mm.
But kana nawaaminia, hata kama mmekulana jo. Mi bora ijaisha na bora sijui.
Mm. Mm.
Tuendelee tu na life. Hizo ndio vitu zinaua watu. So na feel kuna vitu zingine zinakuanga very complicated.
Yeah. Mm.
Like as human beings tunazicomplicate sana na hazifai kuwa complicated.
Mm.
Unaona?
But mimi naye mimi.
But hiyo story ya ex, mi kukula. Unaona sasa venye sasa unasema story ya Mama Shujaa.
Mm.
Okay, personally na feel kwanza it's a lot of effort considering hata uongeangi na umse like aumuoni as much, na unajua pia best yako alikuwa in a committed thing with this person, inamaanisha lazima umsake, unaona, which is a lot of effort kumsake, usake maybe IG uanze kumwongelesha, hi, nimeona siku hizi unakaa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Alafu sasa pia kwa kichwa yako like uko like sina betray best yangu.
Mm.
Alafu pia haujui kitu iko kwa kichwa ya dem.
Mm.
Juu dem pia anaweza kuwa like, this is a good chance to kufanya payback.
Get back.
Alafu sasa wewe unadhani wewe unafanya tu kitu yenye we by the intention zako ziko very pure, unataka tu kuhit kuchi usonge, lakini dem anataka kukutumia kidogo kidogo, uko like uko hapo ndani unasikia fiti, unapata dem amepigia artisto na hata hajaimpigia in 3 years, anamwambia, bedhe hata nilikuwa tu nimekupigia nisikie unaendelea aje.
Mm. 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 Mm.
Lakini hata best yako ametoka hapa sasa hivi, we had a good time, hata he's better than you, unaona? Like
'Cause me I think nishaikuwa kwa hiyo situation na best yangu fulani.
it's a lot of effort.
Na I think tulikuwa tusha have hiyo conversation kama wasee wenye wako close. Nikamwambia, "Ah, we bro, wewe unajua tu vizuri mi na msee tulikuwa tuna date na tulikuwa serious. So unaweza nigongea tu msee yote unadai. But tu msee usijaribu kugonga. Juu mi najua wewe naye utagonga tu any person you want. 'Cause mi na feel nilikuwa too attached na huyu msee. So immediately umemgonga, nda feel like umeni betray.
Betray.
Na the fact that we have had that conversation na mi nime open up 'cause nakujua, itakuwa like okay, I'm being loyal to this type of friendship. But sasa unapata one day mi na wewe tunagombana, alafu out of nowhere unaniambia ati unajua hata ex wako alikuwa ananitaka. Niko lakini information ungeniambia mapema sana, mbona unaniambia saa hii?
Lakini mi na feel hizi vitu za mademu wanaume hawafai kukosania.
Mm.
Kwa sababu sooner or later, what if hata sasa tupeane perspective. Najua si wote tumelean towards hii perspective ya boy ndo amekula, lakini what if dem ndo aliinitiate?
Mm. Mm. Dem ndo aliniinitiate hiyo shit. Ina depend dem gani.
Tuseme tu dem mwenye tuseme Edu alikuwa na date.
Mm.
Okay, najua wasee wengi wangu wanakuanga incognito. So tuseme dem alikuwa anajua Artisto anakuanga best ya Edu, si ndio?
Mm. Mm. Lakini saa mi sijui huyo dem.
Wewe humjui. Ama maybe hata unamjua lakini sasa uko like au uko unajua ni nini tuko nayo exactly.
Mm. Mm.
Alafu dem initiate aseme, Artisto manze, si weekendi tunaweza hang out.
Mm.
Wewe uko like, hii imejipa tunaweza hang out.
Mm.
Alafu mna hang out, mna have a thing, alafu mimi niko ai.
Mm.
Artisto kumbe unajua huyu dem. Fuck, shughuli ilijipa. Maybe dem mwenyewe ako like yeye anataka ku get back.
Mm. Mm.
Lakini sasa wewe uko na kuna sasa two sides za kama ume move on utakuwa like, fuck it, walishaona na bila nguo, that's not of my business.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna ile ya fuck, msee amenifuckia dem.
Unajua one thing unafaa realize ni ukikuwa on this other side inakaa flow. Hey, inakaa tamu. But when you are on this other side, okay. I think maybe mimi ndo nilikuwa na too much detachment kwa umse.
Lakini maybe umependa huyu msee too much from a perspective of kai, karibu niulize swali yenye ni fact juu najua hawa wana watching.
Kwa umse mwingine. Uliza tu. Mm.
Na tulikuwa nataka kuwaleta kwa podcast time fulani lakini bado hatujawaleta.
Wasa gani hao?
Couple fulani.
Uko sure wanaweza pick mse mmoja akiwatch.
Hawezi pick. Ukiweka tu smart.
Ah, kuna hiyo story ah.
Mm.
Eh, udem ni fine.
Mm.
Lakini unaonanga si wanashindanga wakituambia wanatuonyesha signs that there's nothing going on.
Eh. Eh.
Lakini we behind your back uko say there's something going on.
Mm.
Alafu uamue kila time unaona udem uko una anaweza pita naye, udem ni mfine.
Eh.
Umeget mali story yangu inaenda.
Mm.
Kidogo kidogo unaona huyu anakaa kama wako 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 wako. So uko like rad.
Eh.
Wale bado upik. Ah, we ishia.
Speak man. Speak.
Na Rihanna na Drake venye waliimba ile ngoma ya Work.
Eh.
Ah, umeniangusha. Sasa tuachane tu na hiyo story.
Tuachane naye. But I guess okay, nilikuwa najiuliza hiyo swali.
Walai bado upik.
Oh my God.
Jo, na since stima imepotea, hiyo story ya Rihanna na Drake.
See you on the next one.